Yeye anayerudisha mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani kwake. Kumbe mtumishi wa Mungu, kuna wakati umefunga sana, kuna wakati umetoa sadaka, kuna wakati umeombewa sana, lakini magonjwa kwako hayaondoki, lakini huzuni kwako haiondoki, lakini umaskini kwako hauondoki, lakini vifungo kwako haviondoki. Umezunguka makanisa na makanisa, umeombewa na watumishi wakubwa, watumishi wadogo, umeombewa na manabii, umetafuta kila aina ya msaada, lakini bado umekwama pale ulipo. Lakini Kristo, maandiko matakatifu yanasema kwamba yeye anayerudisha mabaya. Kumbe ulikofungwa wewe umefungwa katika roho ya kutokusamehe. Vifungo vya roho ya kutokusamehe imekuwa ni ukuta, imezuia majibu yako, imezuia majibu ya maswali yako, imezuia baraka zako. Hivyo basi mabaya yamejaa ndani ya nyumba yako, mabaya yamejaa kwenye biashara zako, mabaya yamejaa kwenye uchumi wako, mabaya yamejaa kwenye ndoa yako, mabaya yamejaa kwenye kila kona ya maisha yako. Lakini leo niko hapa nikinena kwa niaba ya Kristo Yesu kukukumbusha kwamba password ni moja tu. Ukitaka mabaya yaondoke kwako, achilia watu waliokukuza, wasamehe wenzako waliokukuza, wasamehe wazazi wako, wasamehe ndugu zako, wasamehe majirani zako, wasamehe wachungaji wako, msamehe kila mmoja ambaye amekujeruhi moyo wako, kwa sababu Yesu Kristo akiwa msalabani alisema, Baba wasamehe, hawajui walitendalo. Nasi vivyo hivyo inatupasa kuwasamehe watu waliotukosea, kwa sababu wao hawajui walitendalo. Sisi tunajua ambalo tunatenda, kwa sababu tuko ndani ya Kristo, na tukiwa ndani ya Kristo tumefunuliwa kuzijua siri ambazo wao hawazijua, na sisi siri tunaijua. Siri ni moja, siri ni kusamehe, siri ni kuachilia, siri ni kuwasamehe waliotukwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa wenzangu katika Kristo, hakuna jambo gumu kama kuishi na mtu asiyosamehe. Hakuna jambo gumu kama kufanya biashara, ubia, kufanya kazi pamoja, kusali pamoja, kuishi na mke au mume asiyoachilia, asiyosamehe. Huo ni mtihani mgumu, kwa sababu ni rahisi kuishi na mchawi kuliko kuishi na mtu asiyosamehe, kwa sababu mchawi utamshinda kwa nguvu za Mungu, utamshinda kimaombi. Mtu asiyesamehe, hiyo ni vita ya kimwili. Kuna siku atakujeruhi, kuna siku atafanya jambo baya juu yako. Hivyo basi, wapendwa katika Kristo, tusamehe watu wanaotukosea, tuwasamehe watu wanaotukwaza. Kama mimi nimekukosea, usisubiri kwamba nije nikuombe msamaha. Kuna watu wanasema sijamsamehe huyu bwana kwa sababu hajaja kuniomba msamaha. Lakini unapaswa umsamehe hata kabla hajaja kukuomba msamaha, kwa sababu hapo ulipo mpendwa, we haujui salio la siku zako. Hapo ulipo haujui labda usiku wa leo roho yako itatwaliwa. Hapo ulipo haujui ya kwamba labda siku zako za kuishi zimefika mwisho. Hivyo unaweza usimuone Kristo kwa sababu tu umeshindwa kunisamehe. Unaweza usimuone Kristo kwa sababu tu kuna mtu umeshindwa kumwachilia. Na nakusihi mpendwa wa Kristo, hapo ulipo wasamehe watu wote waliokukwaza, ambao wamekuomba msamaha na hata ambao hawajakuomba msamaha, kwa sababu ni kwa faida yako wewe kama Mkristo, kwa sababu ni kwa faida yako wewe kama Mkristo katika safari yetu hii ya kuishi maisha ya kuelekea mbinguni. Msamaha ni jambo ambalo halina plan B. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunasamehe pia watu, tunapaswa pia tuwasamehe kwa sababu ili tuwe na afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasamehe ili tuwe na afya njema. Tafiti mbalimbali za watu wa afya zinaonesha moja ya vyanzo vya magonjwa makubwa ikiwamo presha ni kuwa na hasira na kutokusamehe. Ukimwona mzee wangu pale kama mtumishi pale, senior pastor pale, kwa umri alionao pale, kama angelikuwa anatunza watu wengi kwenye mioyo yake kuanzia ujana wake mpaka pale alipo, asingelikuwapo. Kwa sababu moyo wake ungelikuwa ni mzito, moyo wake ungelikuwa ni umejaa hasira, umejaa uchungu. Hivyo unapokuwa uwasamehe watu, unajitengenezea magonjwa. Unajitengenezea magonjwa. Watu wengi leo wanasumbuliwa na afya ya akili. Kuna ripoti zinasema, sikumbuki vizuri ni asilimia ngapi, lakini watu wanasema watu wengi sasa hivi wana tatizo la kuwa na afya ya akili. Yaani watu wengi wamevaa nguo lakini ni vichaa. Watu wengi wanaongea barabarani hivi, wanaendesha magari lakini ni vichaa, kwa sababu ya kutokusamehe.
Watu wengi wanasumbuliwa na presha na magonjwa mengine makubwa makubwa kwa sababu ya kutokusamehe. Hajalogwa, hakuna uchawi, watu wanasema usile vitu vya mafuta, sawa, ni kidaktari, lakini kiroho tunakwambia usile vitu vya mafuta, lakini samehe, watoe watu katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mpendwa, mwili wako mama, mwili wangu mimi sio hekalu la kuhifadhi watu walionikosea, sio hekalu la kuhifadhi maadui zangu. Mwili wangu mimi ni hekalu la kumhifadhi Roho Mtakatifu ambaye yeye ndiyo njia, ambaye yeye ndiyo ananielekeza niweze kufika kule ninakopaswa kufika. Bwana Yesu apewe sifa.